Karibisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujio wake hapa Handeni. Ni mara yake ya kwanza kufika hapa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na tunamkaribisha na tunashukuru kwake kwa sababu anakuja kututembelea huku na kuzindua baadhi ya miradi mingi ambaye itakuwa na manufaa kwetu sisi wananchi wa Handeni hapa. Na kwa ujio wake na ni fursa kwetu sisi wafanyabiashara. Mfano sasa hivi mimi hapa niko hapa Bangu Lodge, ni manager hapa Bangu Lodge. Sasa hivi kwa wiki hii napokea simu nyingi watu wakibooking, na nadhani mpaka kesho hii hapa kwangu itakuwa imejaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwetu sisi wafanyabiashara.
Labda pengine zungumza, tumia fursa hii sasa, mtu akitoka Dar es Salaam, hoteli yenu ni ya hoteli ya namna gani?
Hoteli yetu hii hapa japo bado ni mpya, lakini tayari asilimia 99 imekamilika. Basi vitu vingi hapa, vyumba vimekamilika, ni vyumba vya kisasa ambaye tuna ni vyumba 10 hapa, ni tuna vyumba 10. Jiko letu liko karibia naye kumalizika. Sasa hivi tumeanza kupika pika, japo haijawa na trendi ya siku zote, lakini tushaanza. Kwa hiyo kwa wiki hii ambayo mama anafika huku, tutajitahidi kwa watakaofikia hapa kwetu itakuwa kila kitu kipo tayari kwa. Taona kwenye vyombo vya habari vyao, na akitokea Dar es Salaam akisikia tu Bangu Lodge, na lodge yetu hii hapa ni njiani kabisa, ni barabarani, unashuka tu hapa tayari tunakupokea. Kwa hiyo kisha ukiulizia tu Bangu Lodge, hata makondakta wa magari yetu watakushusha hapa hapa.
Tumeshaifahamu Bangu Lodge hapa. Ni taarifa nzuri tu ambayo tumesikia kwamba Bangu ni sehemu nzuri iliyotulia kwa wageni na pia bei nafuu, pia usalama, kwa sababu kitu cha kwanza sana kwenye maisha yetu sisi ni usalama na wageni wetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichonivutia ndo hicho.
Sasa nini cha kuambia wenzako walipo? Je, wafanye nini wanapokuja Tanzania, hasusan sehemu Tanga Handeni?
Mimi ninachowashauri tu ndugu zangu wote waliopo Ulaya, labda Zanzibar, labda Dar es Salaam, labda mikoa mingine, kama wakijisikia kabisa kuja Handeni, naomba sana watutafute kwenye mawasiliano yetu, namba ambazo zitatajwa hapa, ili waje kwenye hii sehemu ambayo imetulia sana na ina amani na kila kitu hapa kinapatikana, kwa mfano vyakula safi, utulivu. Kusema ule kweli, mimi ninafurahi sana kutulia sehemu kama hii, na nafuraha sana kuwahamasisha nao pia ndugu zetu wafike sehemu kama hii Bangu Handeni Lodge.
Ninayo furaha kubwa sana kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kutembelea kikazi wilaya yetu ya Handeni. Mheshimiwa Rais atakuwepo hapa wilaya ya Handeni kuanzia tarehe 23, atafanya ziara pale halmashauri ya wilaya ya Handeni kutuzindulia hospitali yetu ya wilaya, lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais atazungumza na wananchi kwenye mkutano mkubwa kabisa wa wanahandeni pale Mkata shule ya msingi, Mkata Mashariki shule ya msingi. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafika katika halmashauri yetu ya mji ya Handeni ambapo itakuwa ni tarehe 25, atatuwekea jiwe la msingi katika mradi wa miji 28, mradi mkubwa kabisa wa maji wa zaidi ya bilioni 171. Lakini pia Mheshimiwa Rais atatuzindulia jengo la halmashauri ya mji ambalo ni jengo la kisasa limejengwa baada ya kuwa tumeanzisha halmashauri hii mpya. Kwa hiyo kwa kweli mimi nina furaha kubwa sana, niwatangazie wana Handeni wote kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mheshimiwa Rais atakuwepo wilaya ya Handeni kuanzia tarehe 23. Tutoke wote kwa wingi wetu kuja kumlaki, kuja kumshangilia, kuja kumfurahia rais wetu, lakini pia kumsikiliza Mheshimiwa Rais wetu kwa yale yote ambayo ameshayafanya na ambayo serikali ya awamu ya sita inaenda kuyafanya katika wilaya ya Handeni. Karibuni sana sana katika ziara hii muhimu ya kihistoria ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru kwa nafasi hii, lakini pia nimpongeze sana mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo amekuwa akihamasisha kwa kiasi kikubwa ujio huu wa rais na yale aliyotangulia kuyaongea, kwa namna ambavyo tumejipanga mkoa wetu wa Tanga. Kila mmoja ana furaha ya ujio huu wa mama ndani ya mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu mama ametufanyia mambo mengi sana ndani ya mkoa wa Tanga, ndani ya nchi nzima ya Tanzania, lakini hususan tunazungumzia Tanga kwa sababu anakuja kwetu Tanga na sisi ndio Wanatanga. Mama kwenye mkoa wetu wa Tanga ametugusa maeneo mengi sana. Ukiangalia ujio wake huu, anakuja kuzindua miradi minne ya maji Kwenye mkoa wetu wa Tanga, ambaye tunategemea siku ya kesho atakuja akiingilia kwenye wilaya yetu ya Handeni. Na kubwa zaidi ambalo wakina mama wa mkoa wa Tanga hususan wilaya ya Handeni tunamsubiri kwa hamu ni uzinduzi wa tanki kubwa la lita milioni 2 la maji, ambapo maji imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Handeni na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Lakini sasa tunaona mama namna ambavyo amedhamiria kweli kweli kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Mama, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi sana. Na hata ukiangalia huko mtaani hamasa ni kubwa sana kwa kina mama. Mama Samia ametufanyia mambo mengi sana. Ukiangalia kwenye upande wa nishati salama, wanawake wa mkoa wa Tanga hasa wilaya ya Handeni tulikuwa tunatumia sana kuni. Lakini sasa hivi ukiangalia, ukipita kwenye nyumba 5 basi nyumba walau 3 wanatumia gesi. Kwa hiyo huo ni ukombozi mkubwa sana kwa mwanamke. Lakini pia tunaona wanawake wengi walikuwa wanaumizwa na mikopo yenye riba kubwa. Sasa hivi kuna mikopo inatolewa na serikali ambayo haina riba kabisa. Hii imekuwa ni shauku kubwa kwa wanawake wengi wa Tanga kwa muda mrefu, na sasa hivi imetimia. Wanawake wengi wanafurahi, wanawake wengi wanamwahidi kura za kishindo Mama Samia kwa namna ambavyo amegusa maisha yao moja kwa moja. Wakina mama wengi wajitokeze, fursa za kazi zipo, fursa za biashara zipo, wakazifanyie kazi hizo fursa. Tusiwe waoga. Mama yetu Mama Samia ameshatuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Hatuna sababu tena ya kubaki nyuma. Fursa inapotokea tuitumie vizuri. Wakina mama tujitokeze kwa wingi. Kuna ajira ambazo wanawake tunaweza kufanya na kuna biashara nyingi sana kwenye hilo bomba la mafuta. Kwa hiyo twende tukatumie fursa ambazo mama yetu ametutengenezea. Mimi namwambia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba karibu sana mkoa wa Tanga, mkoa uliojaa ukarimu. Tunakushukuru sana kwa mengi ambayo umefanya upande wa barabara, upande wa afya, upande wa elimu. Wanawake umetugusa kwa kiwango kikubwa sana, na hatuna kubwa ambalo tunaweza kukuahidi kulingana na wema wako zaidi ya kusema tutakulipa kwa kura nyingi za kishindo mwaka huu 2025 kwenye uchaguzi mkuu unaokuja.